Kuna taa zingine zinaendelea kuwaka, kwa mfano taa ya safety, kwa maana hujafunga mkanda. Hiyo ni wakati wa kuanza kuendesha, lazima ukiweka hii, ukifunga mkanda taa zile itazima. Ina maana huo ni ukaguzi kabla hujaanza safari. Pale utakanyaga klachi zako ziko vizuri, breki iko safi, kwa vile ushaka kwa kule mbele na gari yako umeiwasha, utaangalia dereva yako free ikoje, gia zinaingia vizuri, kanyaga klachi, kama gari automatic kanyaga breki kwenye D na kwenda sawa sawa, hapo gari yako imekagua vizuri. Ukaguzi wa pili utakuwa wakati wewe unaendesha gari. Unapokuwa unaendesha gari, siku zote tunasema dereva muda wote anatakiwa afanye ukaguzi kwa kutumia milango yake ya fahamu. Kwa maana muda wote unapoendesha gari lazima masikio yako yasikie kitu ambacho wasikie gari lina mlio wa kawaida, kitu ambacho ukisikia kitu ambacho hakipo kawaida kama ilivyozoeleka, na maana gari kuna tatizo. Lakini pua zako lazima zinuse, lazima zinuse kitu ambacho usikie harufu yoyote kwenye gari. Ukisikia diesel ni tatizo, ukisikia harufu ya waya ni tatizo, ukisikia harufu ya clutch ni tatizo, ukisikia harufu ya brake ni tatizo.
Na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kwa moja niende kwenye mada ambayo nimeambiwa leo ni itoe, lijue gari lako. Ina maana nimeambiwa nielezee kuhusu gari. Kuhusu gari kwa haraka sana nitaongea mambo matatu. Ya kwanza ni kulikagua gari lako, la pili namna ya kulitengeneza, ya tatu ni namna ya kuliendesha au mbinu ya uendeshaji wa gari. Katika ukaguzi, daima kwenye gari tuna kaguzi za aina mbili. Ukaguzi wa kwanza ni ukaguzi kabla ya kuanza safari, na ukaguzi wa pili ni ukaguzi ambapo unaofanya wakati uko safari. Lakini ukaguzi kabla ya kuanza safari kwa lugha ya kiufundi ambao madereva wote wanafundishwa ule ufundi wa awali, basic mechanics, wanasema ni pre-trip inspection. Ina maana katika ukaguzi huo dereva anakuwa na kaguzi za aina mbili. Kuna ukaguzi wa nje na ukaguzi wa ndani. Ukaguzi wa nje ni ukaguzi unaohusu kukagua gari kabla yeye hajafunga kitu chochote kwenye gari. Kwa maana atakagua bodi la gari lake, atakagua tairi, atakagua taa za gari, mpaka dokumenti ambazo zinapaswa kuwa kwenye gari. Huo ni ukaguzi wa nje. Pamoja na zile side mirror, atakagua windscreen. Baada ya hapo atafanya ukaguzi wa ndani. Ukaguzi wa ndani uko wa namna mbili. Tunasema ukaguzi wa kwanza ni kwenye engine compartment, sehemu kunapokaa engine. Huo ukaguzi wa ndani, engine inaweza ikawa mbele ya gari au ikawa nyuma ya gari, kwa jinsi ilivyotengenezwa mtengenezaji. Katika ukaguzi huo, kitu cha kwanza ambacho atafanya dereva au atafanya mtu yote ambaye alikuwa kazi ya kufanya ukaguzi, itakuwa ataangalia chini ya gari kama kuna matone ya maji au tone la oili. Ina maana kama utaona tone la maji au tone la oili, lazima kutoka kuna tatizo, kuna sehemu maji yanadondoka na oili inadondoka. Lakini ukifungua bonnet yako utaangalia mifumo. Kuna mfumo wa ulainishaji, kuna mfumo wa upoozaji, kuna mfumo wa klachi, kuna mfumo wa breki. Katika mfumo wa upoozaji tunakwenda kwenye rejeta. Kwenye rejeta tunaangalia nini? Kitu cha kwanza kwenye rejeta tunaangalia rejeta yenyewe kama iko vizuri kwenye bracket zake, hakuna sehemu inavuja, mfuniko wako uko sawa sawa, ile hozi kwa maana inapeleka maji na inarudisha maji ziko zimekaa sawa sawa. Zile hozi unakaa kama unazikandamiza. Baada ya hapo utakwenda kuangalia mfumo wa ulainishaji. Utakwenda kuangalia kwenye oil. Kwanza tunaangalia kwenye block. Hakuna sehemu yote kuna oil inavuja. Maana ukiona oil inavuja tayari ni tatizo kwenye gari. Ukitoka kuona kama oil, hamna oil inavuja na engine ni kavu, unakwenda kuchukua dipstick yako. Dipstick yako ina sehemu imeandikwa minimum, maximum na sehemu ambayo ni constant katikati pale. Basi utaangalia level ya oil yako. Ina maana kilainishi hicho kipo kwenye level gani.
Baada ya hapo utakwenda kuangalia kwenye mfumo wa clutch. Mfumo wa clutch moja kwa moja kwenda kuangalia mafuta ya clutch kama yapo sawa sawa. Utakwenda kwenye mfumo wa breki, unaangalia kama mafuta ya breki yapo pale. Lakini kwenye oili ya maji, kama utakuta oili imepungua, ina maana tayari ni tatizo. Ina maana lazima uanze kufuatilia nini kimesababisha oili ipungue. Kwenye maji, kama utakuta maji yamepungua, kazi yako sio kuongeza maji, lazima ujue kwa nini gari imepunguza maji. Kwa sababu ukiwa unaongeza maji labda yanavuja au gari labda inachemsha. Kwa hiyo utakuwa unaongeza maji wakati gari ina tatizo. Unaangalia maji kama yapo, kama yamepungua lazima ujue ina tatizo gani. Hapo utakuwa umefanya ukaguzi wa ndani kwa upande wa engine compartment. Upande wa ndani ya gari unafanya ukaguzi wa ndani kwa kutumia ile dashboard. Dashboard ile ukiweka switch on inaonyesha taa nyingi pale, parameter mbalimbali zote zinaonekana pale. Ina maana zile taa zinazoonekana pale ndio gari lenyewe. Ukiweka switch on ya kwanza, switch on ya pili, ukawasha gari inatakiwa taa zingine zote zizime. Bahati nzuri magari ya sasa yanajikagua yenyewe. Ndio maana dashboard ile dashboard kwa mifumo ambayo tunasema in operation, dashboard inajikagua yenyewe. Kwa hiyo ukiwasha gari yako kuna parameter ambazo zitakuwa zibaki pale. Inatakiwa ibaki ile saa ya speedometer, kwa maana kuonyesha speed ya gari, japo gari ikisimama haionyeshi, itakuwa iko chini. Lakini ile odometer itakuwa inaonyesha power engine inapokuwa inazunguka. Mara nyingi kwa magari ni mbili point kadhaa pale. Ina maana ikiwa kubwa zaidi gari yako inabidi ukaiangalie. Lazima gari iwe kwenye silence constant, kwenye idling. Ina maana ukiwasha gari bila kukanyaga mafuta, at least kwenye rotation iwe kwenye 2. Utaangalia pale itakuonyesha temperature ya gari iko ngapi, zingine zinaonyesha mpaka charge ya betri, zingine zinaonyesha mpaka upepo, kwamba upepo unajaa kiasi gani. Kama itawaka taa nyingine tofauti, inaweza kaka taa ABS au inaweza kaka taa check engine, gari hilo usiliendeshe. Tayari inakuonyesha kwamba ni defaults, gari ina shida. Kuna taa zingine zinaendelea kuwaka, kwa mfano taa ya safety, kwa maana hujafunga mkanda. Hiyo ni wakati wa kwanza kuendesha, lazima ukiweka hii, ukifunga mkanda taa zile itazima. Ina maana huo ni ukaguzi kabla hujaanza safari. Pale utakanyaga klati zako ziko vizuri, breki iko safi, kwa vile ushaka kwa kule mbele na gari yako umeiwasha, utaangalia dereva yako free ikoje, gia zinaingia vizuri, kanyaga klati, kama gari automatic kanyaga breki kwenye D inakwenda sawa sawa, hapo gari yako imekagua vizuri. Ukaguzi wa pili utakuwa wakati wewe unaendesha gari. Unapokuwa unaendesha gari, siku zote tunasema dereva muda wote anatakiwa afanye ukaguzi kwa kutumia milango yake ya fahamu. Kwa maana muda wote unapoendesha gari lazima masikio yako yasikie kitu ambacho wasikie gari lina mlio wa kawaida, kitu ambacho ukisikia kitu ambacho hakipo kawaida kama ilivyozoeleka, na maana gari kuna tatizo. Lakini pua zako lazima zinuse, unasema zinuse kitu ambacho usikie harufu yoyote kwenye gari. Ukisikia diesel ni tatizo, ukisikia harufu ya waya ni tatizo, ukisikia harufu ya clutch ni tatizo, ukisikia harufu ya brake ni tatizo. Lakini kingine lazima uweze kuona, lazima side mirror zako muda wote unaangalia gari lako nyuma likoje, lakini mawasiliano yako yote unatakiwa uyafanye na dashboard pale, kwa sababu ikitokea tatizo lolote dashboard itakwambia hili gari la shida gani. Lakini dashboard hiyo itakuonyesha kabisa wewe uendeshaje. Unajua mara nyingi mzunguko wa injini pamoja na spidi ni vitu vinavyooana. Sasa nitakuja kuongelea hapa chini kwenye mbinu za uendeshaji. Kwa hiyo hapo muda wote utakuwa umekagua gari lako linavyotakiwa, lakini kuna kitu kingine wanasema huwezi kunusa, huwezi kuona, huwezi kusikia, lakini una feel. Kwa mfano gari unaendesha, tairi moja inaweza kupungua upepo, lazima utaona gari kama ina swing. Lakini wakati mwingine gari yako inahama barabarani, ukiasia ingi inahama inakuvuta upande tofauti. Hiyo ni kitu una feel, unaona. Unajua kabisa gari hili lina shida. Hapo utakuwa unafanya ukaguzi.
Kwa sababu tunasema daima gari unataka ulikague. Ukagua gari kuna faida zake. Ukagua gari utaweza kulitengeneza kabla halijaharibika. Ukagua gari utafanya ile gari na uhai mkubwa. Kama ni maji yamepungua utaweza kutengeneza kabla haijachemsha. Kama ni oil imepungua utawahi kuongeza au kufanya kubadilisha oil nyingine na filter ili gari hiyo isije ikanoka. Lakini baada ya hapo sasa kitu kingine tunasema matengenezo. Sasa gari yako in case ikapata matatizo, watu wengi wanakwenda kutengeneza magari bila kukagua gari. Kuna tatizo kubwa kutengeneza gari bila kukagua gari. Ni sawa sana wewe leo unakwenda hospitali unataka dokta akutibu, ujaenda maabara, hutamaliza tatizo. Yaani utakuwa umefanya first aid tu. Sasa unaumwa kichwa ukanywa Panadol, kumbe una malaria. Kichwa kitapoa tu, lakini ugonjwa bado uko pale pale. Kwa hiyo lazima ufanye ukaguzi ambao ni kama kazi ya kimaabara ili ujue ile gari utengeneze nini. Unaweza kukuta gari yako inaisha tairi upande mmoja, wewe unanunua tairi mpya unaweka, lakini kumbe ile gari ile alignment imeshahama, au kama ni front axle imeshahama kutokana labda na bolti ni henga, wewe unabadilisha tu kitu kile ambacho ni tatizo ambalo umeliona. Kwa hiyo ni bora ujue kabisa tatizo linasababishwa na nini ndio utengeneze gari. Sasa kawaida siku zote kabla hatujatengeneza gari kuna kitu cha inspection manual nimegawa kwa sababu tunaenda haraka haraka. Inspection manual kama unavyoiona hii ni mwongozo wa ukaguzi wa gari. Sehemu ya kwanza imeandikwa mfumo wa gari, sehemu ya pili imeandikwa vitu kwenye mfumo. Kwa mfano ukisema mfumo wa steering, mfumo wa steering kuna steering yenyewe, kuna zile links, kuna ball joints. Sasa vyote vikamilika vile, ina maana mfumo mmoja umekamilika, lakini kila mfumo una matatizo yake. Kwa hiyo hata ukienda na garage, kila tatizo unaloliona kuna troubleshooting imesababisha. Sasa hii inspection manual tumeiandaa kwa sababu ya maana ukiisoma tu moja kwa moja na kuongoza kwamba tatizo hili limesababishwa na kitu gani kwenye gari. Lakini kingine kuna kitu kinaitwa job card. Job card ni kitu ambacho kinatumika ikiwa garage. Mara nyingi sana wamiliki na madereva hawana mawasiliano. Unakuta mmiliki akinunua akiwa na gari lake, dereva akiendesha gari anamuuliza hilo gari likoje, zima au bovu? Anataka zima kwa sababu limefika. Kumbe gari ni bovu, linaanza kuharibika taratibu. Siku anakuja kuona kabisa limeharibika, ina maana gari limeshakuwa write off. Kwenye gari kitu kimoja kinakwenda kuharibu kitu kingine. Kwa hiyo ni vizuri sana dereva akikwambia gari lake halina tatizo, hawezi kujaza job card yake. Kwa maana zile job card yake akifuata hii inspection manual, ina maana na checklist kwenye mfumo wa steering akagua kila kitu amekagua, ndio anakujazia iko sawa sawa. Hapa itakuwa wewe mwenyewe unajiridhisha. Na hizi inspection manual na inspection job card hii, kila gari itakuwa na faili, kwa sababu gari ikiwa na faili ni rahisi wewe kuifuatilia. Kwanza kufuatilia ile gari, running costs zake zikoje, lakini unaweza kufuatilia behavior ya dereva wakati anaiendesha. Unaweza kuwa na gari mbili tofauti, lakini moja ikatoka kabla ya nyingine, ni kwa sababu ya uendeshaji wa dereva au kwa sababu maintenance yake ikoje. Kwa hiyo lazima ukiwa na job card na inspection manual, gari zako utaweza kuziangalia vizuri. Lakini kwa madereva tumesema lazima ujue kuendesha gari. Siku zote gari ina operation tano muhimu ambazo dereva daima lazima uzifuate. Operation ya kwanza ni steering, ukotaji kona. Ni kitu ambacho kinamuongoza dereva kuliongoza gari kwa maana anakata kona kulia kushoto. Operation ya pili ni accelerator, pedo mwendo. Operation ya tatu ni brake. Operation ya nne ni clutch. Operation ya tano ni gear. Hizo operation zote hizi zote zinatakiwa ziendeshwe jinsi inavyotakiwa. Madereva wengi wanakosea kuendesha magari, na katika uendeshaji wao wanapelekea magari wakati mwingine kupata ajali, wakati mwingine hata kuharibika kwa magari kwa sababu ya kuendesha haya magari. Unakuta mtu wakati mwingine anaendesha gari labda kafika hata kwenye mlima, rotation inamuonyesha kabisa engine rotation inaanza kushuka, yeye bado anaendelea kukanyaga mafuta, badala abadilishe gia Ili iweze kuoana mzunguko wakati ya gearbox, injini pamoja na diff. Ndio maana mara nyingi nasema mkitaka kujua hizi rotation, mfano ukichukua Scania 113 au 124 na Scania 94 93. 93 ukiweka gearbox ya gia 5 itaweza kuendesha basi peke yake. Lakini hiyo injini ya 93 ukiweka kwenye lori kwa gearbox ya gia 5 huwezi kuendesha. Ile ukiweka gia 8 itaendesha kwa sababu ya transmission. Kwa hiyo kuna uwiano mkubwa sana kati ya usafishaji mwendo pamoja na power ya engine. Sasa madereva wengi wanashindwa kufuata rotation. Lazima rotation yako ukiendesha gari kuna sehemu imeandikwa kijani na sehemu kumeandikwa nyekundu. Usiendeshe gari kwenye nyekundu wala usiendeshe gari kwenye kijani. Kijani na maana unaanza na hatari. Ndio maana usilazimishe gia wala usilazimishe acceleration. Hapo utakuwa umeenda sawa sawa. Kwa sababu jinsi unavyokwenda spidi kubwa zaidi ndipo unaingia kwenye matatizo zaidi. Wengi tumejua kwa nini gari tunaambiwa lisiende spidi zaidi ya 80. Spidi gari zaidi ya 80 kuna concept mbili tu. Concept ya kwanza, iwapo ile gari itapata ajali, impact itakuwa ni kubwa. Ndio maana pale unapogongana ule mgongano, ina maana madhara yatakuwa ni makubwa zaidi. Lakini kitu kingine, kila unapoongeza spidi ya gari, gari linazidi kutoka kwenye himaya yako. Huwezi control steering inavyotakiwa. Ukitaka kusimama ghafla hutaweza. Ukitaka kubadilisha gia ghafla hutaweza. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo tunasema spidi 80 ni kwa sababu ya safety ya wewe mwenyewe, lakini na safety kipindi utapopata ajali. Kwa hiyo ni muhimu sana dereva akiendesha gari azingatie sana namna matumizi sahihi ya hizo operation zake tano, kwa sababu hivi zina faida yeye kumepusha kwenye ajali, lakini zina faida hata za gharama ya uendeshaji. Kama unakwenda spidi kubwa, ukiona kitu ghafla, lazima apply brake. Ukiapply brake, kuna vitu vile utavyo matatizo. Cha kwanza, lazima tairi utaziburuza. Cha pili, lazima breki uzimalize. Ndio maana unakuta kuna watu wengine gari tunaona hata kama pale Mbezi, gari inafika Mbezi inanuka clutch, inanuka breki. Dereva mwenzake huyo ametoka ruti moja, hii gari nyingine haina tatizo hilo. Hiyo ni driving behavior, kwa sababu moyo unapokuwa unakanyaga, unaweka accelerator yako, unadhani unakimbia, kumbe ukimbii, unamaliza mafuta. Kinachofanya wewe uongeze mwendo ni gearbox. Unapokuwa unabadilisha gia kutokana na mazingira ya barabara tofauti. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ni vitu gani tunazingatia wakati tunakwenda spidi. Kitu cha kwanza, lazima tuzingatie uzito wa gari letu, kwamba gari langu hili spidi inayokwenda nalo naliona linakuwa jepesi, achia mafuta. Lakini vile kitu cha pili, lazima uzingatie uzito uliobeba kwenye gari. Lakini cha tatu, lazima uzingatie barabara, road profile. Barabara zingine lane unakuta lane mbili ni mita 3 kwa 3. Hata kama unaruhusiwa spidi 80, pale huwezi kwenda kwa sababu magari kupishana kwa spidi ya 80, kama wenzako 80 leo 80, iwapo atafanya kosa lolote dogo tayari ni head to head collision. Kwa hiyo tumesema kabla wewe ya kujua kwamba sheria ndio inakataza, lakini jua kinachokataa wewe ni usalama kabla ya sheria. La mwisho kabisa nachosema ni kwamba ni bora kupoteza muda kuliko kupoteza usalama wa maisha yako. Ni bora kupoteza muda kuliko kupoteza usalama wa maisha yako. Kila unapokimbia na gari, bahati mbaya na wewe uko ndani ya gari, unaendeshwa kwa remote, maisha yanakuwa kwako mwenyewe. Kwa hiyo utazuru maisha ya watu wengine na kwako mwenyewe. Lakini unapoona unacheleweshwa kutengenezewa gari lako kwa sababu lakaguliwa ili litengenezwe, wewe utakuwa tayari una haraka ambalo unataka kupoteza maisha ya kwako na wengine barabarani. Kwa hiyo ni vizuri kufata maelekezo, utengeneza gari lako, ikaguliwe gari lako, nenda spidi inayotakiwa kwa kuendesha kwa jinsi inavyotakiwa. Asante kwa kusikiliza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.